Bana, mzigo wetu unaanzia katika kijiji kimoja ambapo tunakutana na hii familia. Baba karudi kutoka shambani na kitoweo mkononi, mnyamapori fulani hivi ambaye alinasa kwenye mtego wake huko mashambani. Sasa mkewe Chikama anamwambia, mbona umebeba mtu? Mume wangu umebeba mtu? Mtu? Konsala binti yangu, empokea mboga hii. Hapana Konsala, usishike, sio mboga hiyo. Ngoja nije basi, kama mnabisha ngoja nije. Akaenda zake akarudi na maji fulani hivi Chikama. Kweli alipomnyunyuzia yule mnyama akageuka kuwa mbibi, tena amevalia mavazi ya kichawi. Hey, kweli ni mtu. Hey, nimeua. Na muda huo huo binti yao Kosarachi akaanguka. Kosarachi, Kosarachi, hey, mtoto kazimia. Ikawa ni taharuki pale nyumbani kwa kina Kosarachi. Upande wa pili tunakutana na kilinge cha wachawi wamevalia mavazi sawa na yule bibi aliyenaswa na mtego wa baba yake na Kosarachi. Ina maana hawa watakuwa ni wachawi wenzie. Huku nyumbani kwa kina Kosarachi, Kosala kazinduka, kumbe alipata tu mshtuko baada ya kuona mnyama anageuka kuwa mtu live live bila chenga. Sasa Chikama anadai anataka aubebe huo mwili wa huyo mchawi aupeleke kwa wachawi wenzie, lakini mumewe anamwambia ni hatari hiyo, mke wangu, hapa penyewe huu ni msala tayari tumeua, alafu unataka tena uende na mwili ujipeleke kwa wenyewe. Wachawi watatuua wale. Kama ni msala, acha uwe msala kwanza, na watamani kwa maafa waliotusababishia hapa kijijini. Nitahakikisha anakufa mmoja baada ya mwingine. Mimi Chikama nitapambana nao, siogopi mama, ila tumsikilize baba, tukaombe msamaha, tuambie imetokea bahati mbaya, baba hakukusudia kumuua huyu bibi. Yaani tukawaombe wachawi msamaha. Siwezi kufanya huo ujinga, naenda kuwapelekea mzoga wao na hakuna kitu watanifanya. Sasa akiwa njiani anatokewa na mchawi mmoja hivi, akamuuliza umemfanya nini mkulu wetu? Kumbe huyo bibi ndio mkubwa wa wale wachawi, anaitwa Nganga. Wao hupenda kumuita mama Nganga, yani kama mama yao hivi, kwa sababu ni mkubwa wao kicheo. Usiniulize maswali, hata wewe siku ukigeuka mnyama tutakunasa, na safari hii tutakuchoma nyama kwelikweli na tutakukula tena. Muokoke kabisa kabla alijawapata jambo. Mashetani wakubwa nyie. Yaani mtego wa mumeo umemuua mama Nganga na una jeuri ya kusimama mbele yangu kukiri hilo bila hofu yoyote. Chikama, unajiamini nini wewe hapa kijijini? Unajiamini nini wewe? Utanifanya nini sasa? Nakwambia utanifanya nini, kibwengo usiyekuwa na mkia wewe, utanifanya nini? Kwanza unijui eh? Unijui? Acha nikuonyeshe. Anataka akiwashe Chikama, yule mchawi akatoweka, anakwenda kupeleka taarifa kwa wachawi wenziwe kuwa mkulu wao mama Nganga ameuawa. Ebana, walipokea kwa uchungu sana hizo taarifa. Kiongozi msaidizi wa kuitwa Iyanga ambaye anamfuata kwa cheo Nganga akawa ametoa tamko kuwa mumewe na Chikama lazima auawe kabla ya mazishi ya mkulu wao. Basi jioni ya siku hiyo hiyo wakatia maguu nyumbani kwa kina Kosala wakiwa na mwili wa mkulu wao Nganga. Sasa wametua kwa kishindo, wakaanza kuimba nyimbo zao pale za matambiko na nini. Mumewe Chikama, baba Kosala, akaanza kuweweseka kwa hofu na kuambia, nimeisha, Mungu wangu, ai, wamekuja, nisaidie Kosala, nisaidie, babako nakufa leo. Chikama akawaibukia nje na kuambia, mnataka nini? Mmefuata nini nyumbani kwangu, wachawi wakubwa nyie? Tunataka kichwa cha mumeo. Nyie hamko sawa nyie, damu za watu na nyama za watu mnazokula zimewavuruga akili. Sasa siwaogopi na mume wangu hamfanyi lolote. Wewe ndio unachekesha Chikama, rudi ndani kakutane na maiti ya mumeo. Bana, kweli Chikama anarudi ndani, anamkuta baba Kosala anatapatapa na kuambia ananyongwa kichawi. Baba Kosalachi akafikwa na umauti, ilimuuma sana Chikama. Hakuwa na chaguo Chikama zaidi ya kuhifadhi mwili wa mumewe, lakini kwa uchungu sana akaapa kwa mchanga wa kaburi la mumewe, nitalipa kifo chako Kerechi, na kuahidi mume wangu nitalipa kifo chako. Hakuna mchawi nitamuacha salama, wote watakufa mmoja baada ya mwingine. Hao wachawi wenyewe sasa wanajiita Black Stars. Sasa katika hiko kijiji wanaogopeka hatari, hakuna anayeweza kuwanyoshea kidole akabaki salama. Wameishaua na kutesa watoto wa watu wengi sana kwa matatizo mbalimbali. Yaani usipouawa umerogwa. Watu wengi sana wamejaa kwa waganga wanatafuta tiba, kisa hao Black Stars. Wakisikia unatangaza ndoa tu, jua unakufa kabla ya siku yenyewe. Wasione unafanya maendeleo yoyote hapo kijijini, umeisha mzee. Chikama, Usianzishe vita na hawa watu, ni hatari kama wanakuandama, ama na binti yako ukaishi mbali huko, maana hawa hawashindwi jambo, watakuua. Huyo ni mjomba wake na Chikama, anamshauri Chikama pengine aondoke tu kijijini ili kuepusha mgogoro na Black Stars. Mjomba wake ni mganga lakini anawaogopa Black Stars. Sasa vipi kwa Chikama? Usiku wake amelala Chikama akasikia anaitwa kichawi. Chikama, binti wa Abazikwe, njoo hapa Chikama. Wanamuita kichawi wa mloge, ila Chikama kuna nguvu fulani anayo ya kipekee inayomsaidia asishikwe na uchawi kirahisi. Iyanga ambaye sasa hivi ndio mkulu wa wachawi akalijua hilo, kwa hiyo akawaendea viongozi wa kijiji na kuwapa maagizo wamfukuze kijijini Chikama na binti yake. Viongozi wa kijiji wakahoji, kwa nini tumfukuze na hajatenda kosa lolote baya? Tutakuwa tunaenda kinyume na sheria za kijiji. Sijaja kubishana na nyie, ninayoyatoa ni maagizo na matamko yafuatwe kama yalivyo. Akaondoka amefula Iyanga. Wazee wenzangu, tutakuwa ni wajinga na wapumbavu tukifuatisha maneno ya huyu mpuuzi, mchawi mpumbavu. Si bora tumuunge mkono Chikama? Kweli kwa alivyokuja amepaniki huyu mama, inaonekana Chikama amewakalia kooni. Navyowajua Black Stars wangeshamuua siku nyingi, ila itakuwa hawamuwezi, ndio maana anataka atumie njia mbadala ya kumfukuza kijijini. Ebana, kesho yake tu mmoja kati ya wale wazee akauawa na Iyanga ili kuwajambisha wale wazee waliobaki wafuate anachokitaka Iyanga, wakihofia usalama wao. Ikabidi wazee wamfuate Chikama, hawakuwa na chaguo. Chikama akawagomea, hamwezi kunifukuza kwenye ardhi ya wazazi wangu bila kosa, siondoki ng'o na simkimbii yoyote. Unazijua sheria Chikama, ukikiuka maagizo ya viongozi wako unatengwa na kijiji kizima, hautauza wala kununua kwa yeyote na hautashirikiana na mtu yoyote katika lolote kijijini hapa. Sijali kama ni kufa nitafia hapa hapa. Wazee wakarudi kutoa taarifa kwa Iyanga. Iyanga, yule binti ni mtukutu, tumemfukuza lakini kagoma kuondoka. Tumeamua tumtenge kama kijiji. Nadhani hii itasaidia, maisha yatamwendea vibaya, atashindwa kupata mahitaji, mwisho wa siku atakimbia kijiji, na tutatangaza kijijini hapa, yeyote atakayeshirikiana naye atatengwa pia. Sawa, mmefanya vizuri. Kwa hiyo tupo huru, hamtatuletea shida yoyote. Sasa baada ya siku mbili tatu, Chikama akaugua, akamtuma binti yake Famas, akamchukulia hata penikila tu, maana alikuwa anasikia maumivu, nguvu zinamwishia, anatetemeka sana, homa imemtafuna Chikama. Binti yake alizunguka sana, kila anakoenda hakuna anayetaka kushirikiana naye wala kumsikiliza kwa lolote, mpaka mjomba wao hakutaka kuwasikiliza, akihofia kutengwa na kijiji, lakini kuingia katika mgogoro na Black Stars. Binti akarudi na kumweleza mama hali halisi ilivyo huko nje. Kosala, Mungu atatusaidia, usijali binti yangu. Basi masiku yakapita hapo, akapona Chikama. Mkulu wa wachawi akamuona huyu Chikama pamoja na kutengwa bado yupo tu hapa kijijini, binti anatutafuta nini huyu? Sasa nitaihamishia vita ndani kwako, na safari hii unakufa Chikama. Alichokifanya Iyanga, akaenda kumuita kichawi Kosala. Kosala binti yake na Chikama, akiwa nje kwao, ile nguvu ya kichawi ikamwingia na kumwamuru aongoze njia mwenyewe mpaka kilingeni kwa Black Stars. Huko akafanyiwa matambiko ya kuwa mshirika wa the Black Stars. Alipomaliza tu kutawazwa, akaambiwa sasa wewe ni miongoni mwetu na tunakupatia jukumu Kosala, rudi nyumbani ukamuue mama yako mzazi. Ukifanikiwa hilo utapanda cheo katika hichi kilinge. Kumbuka hapo Kosala kaisharogwa, kwa hiyo atumii akili yake timamu, anapelekeshwa kichawi tu. Kweli Kosala akarudi nyumbani na iko kidubwana alichoambiwa akifika aweke chini ya godoro anapolala mama yake, ili akipanda kulala tu basi ndio inakuwa bye bye, hata nyanyuka tena Chikama. Kosala akafanya hivyo, lakini cha ajabu mama mtu mizimu ya kwao ina nguvu sana, ni kama inamwekea kinga hivi, kwa hiyo inakuwa ngumu kushikwa na uchawi. Basi Kosala anamlazimisha mama, njoo ulale, utakaa hapo nje mpaka saa ngapi mama, njoo ulale. Lakini mama yake anasita, yani roho haipo kabisa ya kupanda kitandani kulala. Alishawishi sana Kosala, mwishowe akajilaza pale chini na akapitiwa na usingizi. Alihofia kulala kitandani kwa sababu anajua alichokiweka, lakini mama mtu hajui, hana hili wala lile. Baada ya kuona binti yake anateseka kulala chini, akamnyanyua na kumweka kitandani. E bana, ile dawa si ikamnasa Kosala. Asubuhi kumekucha, mama mtu amewahi sana kuamka kama kawaida yake, akaanza kufanya shughuli shughuli za nyumbani pale na nini. Sasa akiwa anafagia uwanja, anashangaa huyu Kosala leo mbona haamki? Yaani mama yake anafagia uwanja, yeye amelala tu humo ndani. Kosala chi, we Kosala, Kosala chi, ngoja nimfuate humo ndani, atanitambua leo huyu. Akazama ndani Chikama, Kosala, ndio kulala gani huku leo? Kosala kimya. Akajaribu kumtikisa tikisa hivi, mwili unapinduka tu mithili ya mtu aliyekufa, alafu wa baridi. Upande wa pili kilingeni kwa wale wachawi sasa, wakaona kwenye rada zao, mbona uchawi umemnasa Kosala? Mwache tu afe, sio mbaya, ndo tunalipa kisasi hivyo. Kosala tunamuhitaji akiwa hai ili atusaidie tumpate Chikama, ndiye adui yetu haswa. Muda huo mama alikuwa ameshahesabu kwamba amempoteza binti yake pia. Kwa hivyo akaenda kuchimba kaburi pahala ili kumpumzisha binti yake akiwa na uchungu sana. Mara anarejesha fahamu Kosala. Kumbe huku kilingeni huku waliamua watengue ule uchawi, na ndio haueni inapatikana kwa Kosala na kurejesha utimamu na fahamu zake. Ebana, alifurahi sana Chikama binti yake kupona. Baadaye Kosala akakutana na Iyanga. Umefanya nini Kosala? Yaani zoezi dogo tu limekushinda? Hapana mkulu, mama huwezi kumuua kichawi, ana nguvu fulani hivi zinamkinga. Nimewaza namna nyingine ya kukamilisha hili jambo. Naomba siku moja tu mkulu wangu, nitakamilisha zoezi. Sawa. Basi kweli binti akamtengenezea ajali mbaya ya gari mama yake. Mama akapoteza maisha pale pale. Mjomba wake akapata taarifa, akauchukua mwili ule kwa ajili ya taratibu za mazishi. Muda huo Kosala karudi kwa wachawi wenzie kule, wakampongeza kwa kazi nzuri, lakini wakamvua wanachama. Ina maana ile nguvu ya kichawi sasa iliyokuwa inamuendesha ikatoka. Kumbe walikuwa wanamtumia tu kukamilisha jambo lao. Sasa utimamu umemrudi Kosala, anashangaa, hapa ni wapi? Mnanifanya nini nyie jamani? Mnanifanya nini? Hapa ni wapi? Akaelezwa Kosala walichomfanyia na kuwa ameshamuua mama yake mzazi. E bana, alipiga ndulu hiyo. Haiwezekani mama yangu Chikama, hamna, haiwezekani. Namtaka mama yangu. Anataka kuondoka, anazuiwa. Lengo lao wamalize, kwani tayari anajua siri zao nyingi. Upande wa pili, mama mtu Chikama alivyokufa, roho yake ikakutana na roho ya mumewe. Akamwambia, binti yetu yupo kwenye matatizo Chikama, rudi ukamsaidie, lakini pia katimize kiapo chako ulichoapa siku ile kwenye kaburi langu kwamba utasambaratisha wachawi wote na kuokoa kijiji. Basi akamgusa na kumrudisha duniani. Chikama akarudi duniani, akakuta binti yake anazikwa mzima mzima. Aliwatandika wachawi wote na kuwazika kaburi moja hilo hilo ambalo walikuwa wanamzika binti yake akiwa mzima. E bana, goma letu ndio linaishia hivyo. Chikama akafanikiwa kumuokoa binti yake, na kwa sababu alikuwa ajazikwa bado, roho yake ikarudi katika mwili. Mjomba akashangaa kumuona Chikama ameamka vup kutoka katika mauti. Kwa kuwasambaratisha wale wachawi, Chikama akageuka shujaa wa kijiji. Kijiji kizima kilifurahi mno. Wagonjwa wote waliokuwa wanateswa kichawi na wale Black Stars wakapona madhira yao. E bana, ilikuwa ni furaha fuli fuli. Mpaka hapa sina la ziada, ni kukaribisha kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.